Na mtazamaji wa Costa TV, mimi ni Emmanuel Fanuel. Kienda mbali zaidi tukwambie tu tunadhaminiwa na Ben Habart Secondary School, shule ambayo iko Ilala Kivule Matembele ya Pili, ambazo namba zao za simu zinapita hapo chini uweze kuwatafuta, mpeleke mwanao aweze kujifunza Kiingereza, Kiswahili, Kichina na Kifaransa ili mwanao aweze kuwa bora katika maendeleo ya kielimu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa wakati mzuri wa saa mzuri kabisa kuchambua ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huu ambapo tayari zipo timu ambazo zimeshuka dimbani mara 9, lakini pia zipo timu ambazo zimeshuka dimbani mara 10 na zipo zile ambazo zimeshuka mara 8, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, na kesho pia tunaitizama, na kesho kutwa zipo michezo ambayo inakuwa inaendelea. Tunawaona wekundu wa Msimbazi Simba wanataraji kukipiga na KMC pale KMC Complex Mwenge, lakini vile vile pana shaka tarehe 7 hapo ama 6-7 Young Africans nao watakuwa wanashuka dimbani kukipepeta na Tabora. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki, lakini hapa nipo kuzungumza kitu kimoja tu kwamba tumetizama michezo 9 ambapo Young Africans imeshuka dimbani, lakini pia tumetizama michezo 9 ambayo wekundu wa Msimbazi imeshuka dimbani, na wastani kwa sasa Young Africans wenyewe akiwa kileleni akiongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuwa na alama zake 24, ambapo anayemfuata ni wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe wana alama zao 22. Kwa hiyo tunaona pia nyuma yake yupo Singida hapo, yupo Azam pia hapo. Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo timu zote hizi zinajipanga kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa leo hoja yetu ni ipi? Tunapima katika mizani gani? Tumewaona Yanga wakishuka dimbani, tumewaona pia Simba wakishuka dimbani, lakini mimi niwe wa kwanza kuzungumza kwamba sioni Young Africans msimu huu ikichukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kama haitabadilika. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ya msimu uliopita ndio hii hii, lakini hii sasa inaanza kuonekana imechoka sana. Kwa nini? Ukiangalia michezo ambayo michezo 9 hii, wastani wa magoli yao ni machache, bado wanazidiwa na Simba, lakini vile vile hata mchezo wa juzi ambao wamefungwa na Azam FC ni kana kwamba Yanga kuna kitu ambacho hakiko sawa tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo mimi niwe wa kwanza kuivua Yanga ubingwa kwa msimu huu, niwe wa kwanza kuivua Yanga ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna watu watasema bwana generator, wewe pengine unaropoka tu ama unazungumza, ila ukweli na kuwa mchambuzi wa kwanza kuivua Yanga ubingwa kwa msimu huu. Kwa nini? Nikianzia na upande wa kulia wa Young Africans, Yokwas tayari amechoka, anahitaji mtu mbadala, na ndio maana unaona sasa kocha Gamondi mara baada ya kuona Yokwas kule pembeni amechoka, ameandika maelezo ya kutaka mbadala wa Yokwas ambaye kwa sasa tunaona mechi kadhaa hizi anakalia benchi. Tunaona mtu ambaye angeweza kutingisha nafasi yake Kibwana Shomari achezi katika nafasi ile. Mwisho wa siku mpaka anamtumia bwana mdogo Dennis Nkane. Kwa nini? Kwa sababu Yokwas hana mbadala wake, na kama hana mbadala wake, Yanga upande wa kulia inashindwa kupandisha mashambulizi kama vile ilivyofanya msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia Yanga ilikuwa inatengeneza mashambulizi yake mengi sana ikianzia upande wa kulia kwa Yokwas, inasogezwa mbele, watu wanakutana nayo. Lakini vile vile nikisogea kwa Ibrahim Bacca, lakini vile vile nikimtizama Dickson Job, nikimtizama pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Ninaanza na Ibra Bacca. Ibra Bacca pia naye anaanza kuonekana anachoka. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata mchezo na Azam FC, yale makosa ambayo Ibra Bacca ameyafanya, Baka wa msimu uliopita hawezi kufanya makosa namna ile. Alikuwa moja kwa moja anaingia chini, anaingia uvunguni kama yuko chini ya siti, anauchukua mpira, anatoa pasi, ama ana slide, ananyang'anya kama jambazi, anatoa pasi. Lakini mara hii Baka anashindwa kutumia miguu yake, anashindwa kutumia kifua chake ama kichwa chake, anatumia mikono. Kwa nini? Kwa sababu alishamwangalia Saduni ni mtu mwenye mbio, anamjua ni Mzanzibari wa moto sana, ni kijana ambaye anakimbia sana. Kwa hiyo akiwa mbele ya mpira Ibra Bacca, pamoja na kusifika kwake kwamba ana ubora kwenye kasi, lakini aliamini kwamba siwezi kumkuta huyu, ngoja nitumie mikono. Kwa hizi nafasi mbili ambayo nimeanza kuzungumzia, nafasi ya Baka, nafasi ya Yokwas, tayari hapa Yanga kuna watu wawili muhimu sana, inaanza kupunguza makali yake ama wameanza kupunguza makali ya Young Africans. Lakini toka hapo Tusogee moja kwa moja, tusogee katikati mbele pale kidogo. Tunamkuta ndugu yetu Mganda Aucho, Khalid Aucho, ambaye kwa msimu uliopita nani asiweza kujua Khalid Aucho katika quality yake. Khalid Aucho ambaye aliweza kumtuliza Nungunungu, ambaye alikuwa anaimbwa kwa miongo kadhaa akicheza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa anafanya vitu vikubwa sana, lakini alipotua kwa Yanga ameonekana bado Jonas Mkude Nungunungu analo jambo la kumuuliza amba analo jambo la kujifunza kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid Aucho amekuwa the best sana dhidi ya Jonas Mkude. Kwa hiyo Jonas Mkude ana jambo kubwa sana la kujifunza kwa Khalid Aucho. Lakini Khalid Aucho wa msimu huu si wa msimu uliopita. That's why unaona pale katikati anacheza faulo nyingi sana. Tuwakumbushe tu misimu kadhaa iliyopita uchezaji wa Khalid Aucho Simba ilikuwa na mtu anaitwa Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga kuna wakati alikuwa anafanya vitu vya namna hiyo, lakini anacheza rafu nyingi sana, mwisho wa siku ilibidi waachane naye kutokana na majeraha hapa na pale. Sasa mara hii Khalid Aucho ana paniki kwa haraka, anashindwa kukimbizana na kasi za vijana wadogo kwa sababu age yake pia inaonekana kwenda zaidi. Kwa hiyo unaona kwa nafasi hizi ambazo nimezitaja kule, nafasi ya Yao Kouassi, Ibra Bacca, Khalid Aucho, hawa wote walikuwa wanaijenga Yanga kuwa bora zaidi. Tunawapa tahadhari tu Young Africans, kama kweli wanataka ubingwa msimu huu lazima wakae vizuri na vijana wao. Sio kwamba inashindikana kuwa bingwa, lakini mimi nimekuwa mchambuzi wa kwanza kusema Yanga haiwezi kuchukua ubingwa msimu huu. Ubingwa moja kwa moja anaupeleka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini? Kwa sababu ya hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Lakini toka kwa Khalid Aucho tusogee mbele kidogo pale ambapo tunamkuta Clatous Chota Chama, tunamkuta Pacome, tunamkuta Aziz Ki. Hawa wote mpaka hivi tunavyoeleza bado kocha wao Gamondi hana chaguo rasmi yupi aanze. Mtu ambaye anajithibitishia namba ni moja kwa moja tunamwona Maxi Nzengeli peke yake, huyu ndiye ambaye anaanza moja kwa moja kikosi cha Gamondi, hata kama Yanga itakuwa inacheza mchezo wa low block ama inacheza pass kwa namna fulani, lakini bado huyu Maxi Mpia Nzengeli yeye mwenyewe ataanza. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji pekee ambaye anajithibitishia namba ama amejihakikishia namba kwa Young Africans. Lakini ukija kwa Clatous Chota Chama bado anaweza akaanzia benchi au akaingia. Ukija kwa Pacome Zouzoua bado naye anaweza akaanzia benchi akaingia. Ukija kwa Aziz Ki Stefan ambaye msimu uliopita ndio amekuwa mfungaji bora, lakini msimu huu tunaona anasuasua zaidi. Kwa hiyo tunaona idadi ya wachezaji wa Yanga wengi ni wale wale, lakini wanaonekana kutumika zaidi, na ndio maana ninasema mimi sasa hivi niwe mchambuzi wa kwanza kabisa kuivua Yanga ubingwa. Nimeivua Yanga ubingwa kwa nini? Kwa sababu wachezaji wake sio kwamba hawana quality, sio kwamba hawana ubora, wamechoka. Hiyo ndio lilikuwa anguko la wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu uliopita. Tuliiona Simba miaka kadhaa iliyopita, miaka minne mfululizo wachezaji wale wale kina Luis Miquissone, kina Rally Bwalya, kina Clatous Chama walikuwa wanafanya vizuri sana, Meddie Kagere, lakini walipochoka Yanga walileta watu wapya, na hao watu wapya ambao waliokuja ndio waliowapa Yanga ubingwa. Mpaka hivi tunavyozungumza, Yanga ni miaka mitatu mfululizo wanachukua ubingwa, na mwaka huu wanautaka ubingwa wa nne mfululizo. Lakini ubingwa huu unarudia tena, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana Yanga kuchukua kwa sababu wachezaji wake wengi wamechoka. Nimekutajia wachezaji kadhaa ambao unaanza kuona kweli wameanza kuchoka, na wewe mwenyewe ukiangalia hata sasa hivi kuipandisha Young Africans kwenda mbele ni ngumu. Msimu uliopita hivi tunavyozungumza, Simba ilishakuwa imezidiwa wastani wa goli nyingi sana Yanga. Simba ina mchezo na KMC, inaenda kucheza hapo kesho tarehe ngapi? Kesho kutwa tu hapo. Lakini wakati ule Yanga ilikutana na KMC inainyuka mpaka bao 5. Tena sio bao 5 tu, bao nyingi 5 na mpira mwingi unapigwa. Lakini sasa hivi Yanga anakutana na timu hizi za kawaida, level yake ana struggle sana, ana suffer sana. Kwa sababu gani? Gamondi ni wazi anadhihirisha kwamba Yanga inahitaji wachezaji mbadala ili waweze kuibadilisha Yanga. Mwisho tunashauri kama Yanga wanataka kuchukua ubingwa msimu huu, inabidi wajitahidi sana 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 kupata wachezaji wapya kwa dirisha dogo la usajili ili waweze kuja kuchallenge ubingwa. Lakini kwa dakika 2-3 hizi nitizame Simba ilivyofanikiwa mpaka tunavyozungumza kwa sasa. Ukiangalia mwanzoni namba 2 wa Simba Shomari Kapombe mbavu ya kulia alionekana amechoka sana, aliletewa watu mbadala, lakini Shomari Kapombe hivi tunavyozungumza amezaliwa upya zaidi, na ukimwangalia Zimbwe namba 3 wa Simba pia amezaliwa zaidi. Lakini ukienda pale katikati kina Deborah Fernandez jinsi ambavyo wanacheza, wanaonekana kabisa hawa ni wachezaji wapya Ambao wamekuja kupambana na wachezaji wa zamani ambao unaona wakiconnect na wachezaji wa zamani wa Simba, lakini kina Hamza jinsi ambavyo wanacheza, watu sasa hivi wameshamsahau Lami Kilawi kutokana na uwezo mkubwa, performance kubwa ya Hamza, jinsi ambavyo anafanya vizuri pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Niseme tu Simba kama itachanga vizuri karata zao, ninaiona Simba kwa ubingwa msimu huu, kwa sababu Simba ina watu wapya, ina nguvu mpya, ina kasi mpya kuliko Yanga ambayo sasa hivi kwa 80% ina wachezaji ambao sio hawana ubora, nieleweke vizuri, sio kwamba Yanga hawana ubora, ila wamechoka. Hata wale wanaotumia vifaa vya matumizi, vifaa vina mwanzo wake, vinatengenezwa na vina expiry date yake. Kwa hiyo nimetolea mifano mikubwa kabisa ili watu waweze kujua kwamba vipo vitu ambavyo vina expire. Sasa wachezaji wa Yanga siwafananishi na vitu vingine, lakini nazungumza kwamba wamechoka. Yanga inabidi wapate wachezaji wapya ili kuweza kutetea ubingwa wao, lakini siwaoni kabisa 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 Yanga wakichukua ubingwa msimu huu. Simba bingwa.
Tunapewa nguvu kubwa na Ben Hubert Secondary School, shule iliyokuwa bora kabisa. Amani wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitembelea shule ya Ben Hubert Secondary School. Nini ambacho unaweza kuzungumzia?
Ni kweli shule ya Ben Hubert Secondary School Kivule Matembele ya Pili ni shule bora sana ambayo inafanya vizuri sana. Mabingwa wa ufaulishaji elimu ya sekondari kwa miaka 4, kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini wanafundisha Kifaransa na Kichina. Watu waweze kwenda pale Ben Hubert Sekondari kwa elimu bora kabisa ambao wataipata kwa viwango vya kimataifa, na namba zao nafikiri ni hizo hapo chini, ndugu mtangazaji umeziweka. Asante sana.